Hima shakwa wa hima kafula. Imani hiyo mimi sina. Nitachinja sana.
Wandoto yeye ametoa kafara ya mama na mdogo wake.
Oh, safi sana ndoto.
Hakika Wandoto ametoa kafara kubwa sana.
Safi sana kaka.
Huyo ni Wandoto. Wandoto amenifurahisha sana. Wandoto. Nakushukuru kijana wangu. Na umenifurahisha sana. Mr. Carlos.
Naam.
Mr. Carlos, kwa jambo alilolifanya Wandoto inatakiwa aigwe. Hizi kafara sio za mchezo, na ndio vitu ambavyo vinatupandisha sisi juu. Na ndio vitu ambavyo sisi vinafanya tupate pesa nyingi sana. Sio Mr. Carlos? Eh. Kwa hili bosi wangu. Kwa hili swala nitaenda kumshikilia Bwana. Na nitatoa kafara kila siku hadi nifike malengo. Wandoto, umeongea maneno mazuri sana kijana wangu. Na nimefurahi kijana wangu. Nashukuru. Mr. Carlos, umesikia Wandoto? Wandoto anazungumza vizuri. Wandoto amesema atazidi kutoa kafara. Ndugu zangu, Mr. Bitaukao, hakuna haja ya kusubiri.
Naam.
Huu ni wakati wa kufanya kazi. Hautaki kumiliki pesa?
Fedha wote.
Carlos, hautaki kumiliki kampuni? Bitaukao. Bitaukao ndugu yangu.
Naam.
Fanya kazi.
Haina shida wote.
Wandoto, jitahidi kwa ulioyasema, natakiwa uendeleze kufanya kazi kwa sababu hapa ni mwanzo, sawa? Damu zinahitajika kijana wangu. Mr. Carlos, wewe ni mmoja wa watu ambao wao wanapinga sana masharti yangu. Kwa nini Mr. Carlos?
Bosi, hizi pesa za kishetani tunatumia kishetani. Mwendo wa kula bata.
Fly kijana wangu. Fly kijana wangu.
Tule bata. Tule bata.
Mr. Carlos. We Sanka. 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 Faza, faza, faza. Faza. Faza, faza.
Yes boss, nakusikiliza.
Hivi kazi ya Brayo ushatekeleza tayari?
Oh my God. Samahani sana bosi wangu, kazi sikuweza kumaliza, ila naomba nipe hata siku 2 ili niweze kukufanikishia kazi yako bosi wangu.
Unajua Brayo nyumbani kwangu amekuwa changamoto, sababu kila siku ni Brayo, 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 imekuwa too much.
Yes boss, nafahamu sana, nafahamu sana tena sana sana. Nimekuahidi siku 2 bosi wangu, damu ya Brayo itakuwa chini yetu bosi. Naomba nipe siku 2 na kuahidi mimi ndio Sanka. Damu ya Brayo nitakuletea bosi. Naomba niongeze siku kwa sababu Brayo sio mtu rahisi hivyo.
Sanka, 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 Sanka. Sanka, pesa na huruma ni vitu viwili tofauti. Usiweke pesa na huruma. Kama nguvu ni ndogo niambie ni kuongeze vijana.
Hapana. Hapana bosi. Usiniongezee vijana. Mimi mwenyewe najiamini sana. Brayo ni mtoto mdogo sana kwangu, ila Brayo ana nguvu kubwa kwangu. Hivyo basi, nakuahidi najipanga. Hizo siku 2 ambazo nimekuomba bosi wangu, naamini nitampata Brayo na nitamteketeza Brayo.
Kichwa na kiwiliwili vitakuwa tofauti bosi. Niamini, na imani tumefanya kazi nyingi sana bosi. Tumefanya mengi sana hapo nyuma. Brayo ni mtoto mdogo sana sana. Hata kama akawa na njia nyingi za panya, za chui, sijui za nini, ila siku mbili Brayo hawezi kuishi kupita hizo siku bosi. Naomba niongezee hizo siku bosi. Kujua nafsi yako bosi wangu. Samahani sana.
Hamna shida kukupa mimi siku mbili, ila sitaki jirudie kama ulivyofanya awali.
Shukrani sana bosi wangu, nashukuru.
Sawa.
Okay.
Hii gari utaondoka nayo, mimi utaniacha hapa nyumbani. Hii gari utaondoka nayo.
Sawa bosi.
Kuwa nayo makini.
Ila kama unavyojua bosi wangu, unajua nipo apecha lolo.
Basi
Kiasi bosi.
kiasi hamna shida.
Namba yangu imeishia 15.
Hamna shida, nataka kazi yangu ufanye kwa uweledi.
Okay bosi. Shuka nifunge.
Aha.
Na kupata mabosi kama hawa tano. Mbona nitanenepa?
Mambo.
Poa, karibu besti.
Asante vipi?
Mzima za wakati.
Salama. Nimeitikia wito shoga yangu, niambie.
Afadhali tu shoga yangu ulivyofika maana. Afadhali shoga yangu umefika maana na jambo linanisumbua mwenzako. Hivi unajua kama kaka yako mimi namhitaji sana ila nielewi. Natumia mbinu zote. Haipo anayenielewa. Na mbaya zaidi hataki tu kunisikiliza, sijui kwa nini. Kwa mimi ninachokuomba rafiki yangu, uende ujaribu kuongea naye, uende wewe atakuelewa.
Shoga yangu, kabla kuna mwanamke anampenda sana. Kwa hiyo wewe kaa tu ukijua. Usimwazie sana, usimsikilize. Achana naye. Sawa?
Sawa, lakini mimi nashindwa kuvumilia mwenzako, naumia. Nisaidie tu walau ukamweleweshe, halafu ukinifanyia hivyo utakuwa umenisaidia sana, kwa sababu najitahidi sana. Kwa mimi naomba tu kamfikishie tu walau tu ujumbe wake kidogo, huenda wewe atakuelewa.
Sawa, nitaenda kumwelekeza. Kama ataweza kukubali. Kabla namjua. Kwa mwanamke ambaye anampenda wewe hawezi kuachana naye.
Sawa.
Kwa hiyo shoga yangu, mimi ngoja niende.
Sawa, mimi nipo, ila ndo nakwamba tunakusisitizia uende ukamwongeleshe, labda atanisikiliza, atanipa hata nafasi, maana mwenzio unajua mambo yangu hayaendi kazini hapa, afya yangu haiko sawa.
Sawa. Hata usijali shoga yangu. Kwa hilo tu limeisha. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo baadaye.
Poa, mimi nipo namalizia kazi hapa.
Binti unakula sana ila zangu, mimi nakukubali sana. Unipindi nini? Nakupenda sana. Asante. Asante sana binti. Kunywa kunywa. Kama zimeisha nilete mzigo. Kunywa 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 kunywa. Kunywa.
Ndio maana nakupenda.
Mimi kwanza ndo nimekufa kwako binti. Unajua kuna boya nyumbani tunasumbua sana. Tunasumbua sana.
Sasa kwa nini unapenda kusumbue?
Wewe umefika, mimi ndo bosi Carlos. Kunywa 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 kunywa, shika kunywa. Kunywa kunywa kunywa. Kama zimeisha itisha mzigo. Kunywa. Kunywa hapa hakuna hapa.
Ndio maana nakupenda jamani.
Hamna shida, imesha hiyo kunywa.
Sijawahi kupata jamani mwanaume kama wewe.
Wewe kunywa kunywa.
Haki ya Mungu tena.
Kunywa safi sana. Waita ongeza mzigo hapa. Tunaitisha mzigo hapa, tunakunywa kunywa.
Kangu
Ulisema utanipa hela, nataka hela yangu.
najua
Nataka hela yangu.
simu ya wife
Yaani kama hujajua malaya na ndio mie.
hamna dakika moja, dakika moja
Samahani, samahani, samahani. Nataka hela yangu.
hamna dakika moja.
Sasa nasikia bila pesa. Leta simu. Leta simu. Ukipata hela yangu nitakuja kukomboa. Haya, nenda kwa mkeo.
Unashika simu vizuri kweli?
Wewe unamiliki kwa mkeo?
Umeshika simu na vijana wangu, na vijana wangu, mimi naondoka.
Nenda, ndio nimeshika. Nataka simu, yaani hela yangu nataka. Ndio maana nimechukua hii simu.
Sawa,
Ah, safari njema.
hiyo simu nakuja kufuata na vijana wangu wawili.
Yaani mimi ndio malaya toka kitambo. Ukisikia bi TikTok ndio mie.
Karibu sana kijana, karibu sana.
Mganga, mbona nimeshamuoa tayari rafiki yangu Chino? Mbona utajiri sijaupata bado? Au kuna michezo unanichezea?
Umekosea masharti kijana. Ni kosa ulilofanya kimizimu, mizimu ya kikeni, ya kiumeni. Hukupaswa kufanya hivyo. Wakati unafanya mauaji, ulidiriki kuangalia nyuma, ni kosa kubwa sana. Mizimu ilikataza na ilikasirika sana juu kwa hicho ulichokifanya. Sasa basi, kuna sharti la mwisho na nafasi ya mwisho ambayo iliyobaki hapa. Inapaswa muue mtu ambaye anaojiuza. Uko tayari?
Mganga,